Naam, mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu tunaangazia darubini ya afya, na tukizungumzia darubini ya afya kila wakati tukigusia masuala ya chakula, basi chakula ni dawa halisi ya afya zetu, na ndiposa siku ya leo mtazamaji tunazamia mjadala wa usalama wa chakula, kwa lugha ya Kimombo ni food safety. Usije ukakanganyikiwa ukaanza kusema kwamba ni food security na food safety yote ni mamoja. Hayo ni mambo mawili tofauti. Na hapa studioni mtazamaji, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wataalam ambao watakuwa wanazungumzia masuala haya ili tuwe sote sawa katika kuyajadili na vilevile kujiweka sawa tunapozungumzia usalama wa chakula. Katika mitandao yetu ya kijamii pia tunakuruhusu kutuma maoni yako, kusema nasi, kutupigia simu live ili sote tushiriki kwa mjadala ambao unatuhusu kwa njia moja au nyingine. Hapa sasa niko nao wageni na nitawatambulisha moja kwa moja. Aliye karibu nami hapa ni Kefa Nyanumba ambaye ni mtaalamu wa lishe na pia ni mshauri wa masuala ya lishe. Karibu sana Kefa.
Asante sana.
Pia ninaye Caleb Mbugua. Caleb Mbugua ni mtaalamu wa sera za chakula kutoka shirika la ILA. Karibu sana Caleb.
Asante sana George.
Na moja kwa moja niwashirikishe katika mjadala huu kwa sababu haya masuala ya chakula yanatuhusu hata kwa njia moja au nyingine. Tumekula kitu, sio? Hata maji tumeyanywa, sio?
Naam.
Tuanze nawe Kefa, tukizungumzia usalama wa chakula, unadhani sisi kama Wakenya tunatilia maanani usalama wa chakula ambacho tunakila kila wakati?
Ningesema kuwa jibu ni la.
Ndio.
And of course there are many reasons as to why that happens. Na naamini kuwa leo tutajadili mambo ambayo kama Wakenya tunastahili kujua ili kuhakikisha kuwa our food serves the purpose of medicine.
Ndio.
Yes.
Naam, shukrani sana kwa hilo. Caleb, ni kushirikishe, wewe ni wakili na pia wewe ni mtaalamu katika sera hizi za chakula. Tunakula chakula kila wakati. Unadhani Wakenya wanaelewa kuna sera ambazo zinaelekeza kila ambacho tunakula?
La, sidhani Wakenya wengi wanaelewa ya kwamba kuna sera ambazo zinazingatia masuala ya usalama wa chakula.
Ndio. Ndio.
Naam.
Naam, shukrani sana kwa hilo. Kifunguzi tunafungua vizuri ili tuendelee pamoja. Nyanumba, tukizungumzia usalama wa chakula, mara nyingi tukipata chakula mahali popote tunakula, tuulizi hiki chakula kinatoka wapi. Tufanyeje ili tuhakikishe basi chakula ambacho tunakila, wewe kama mtaalamu wa lishe, ni salama?
First and foremost, ni muhimu sana sisi kuelewa kuwa jinsi nilivyosema that food is supposed to serve the purpose of medicine.
Ndio. Ndio.
Na hivi kwamba wakati wowote tunapokula chakula tunatakiwa kuhakikisha kuwa first and foremost tunapata zile nutrients ambazo zinasaidia mwili katika kazi nyingi. Na hivyo kuna mambo ambayo lazima tuhakikishe that tumetilia maanani ili kuhakikisha kuwa chakula chetu ni salama. And some of these practices include, for example, during food preservation, cleanliness ni muhimu sana.
Ndio.
I mean, we need to make sure that the utensils tunatumia, the work services, they are actually clean. But apart from that, we also need to make sure that we cook our food properly because sometimes in case we don't do that, unakuta kuwa pia we are likely to get some of the bacteria ambazo zinaweza kutuletea shida sana kiafya. Pia in terms of food storage, ni muhimu sana kuhakikisha kuwa wakati mwingine wakati chakula kimebaki kinawekwa kwa njia ambayo ni salama hivi kwamba kuhakikisha kuwa kile chakula tutapokila tena tusiweze kupata magonjwa ambayo tunaita foodborne illnesses.
Ndio.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Ni kurudishe nyuma, umezungumzia namna ambavyo tunafaa kukiandaa chakula ambacho tunakila.
Yeah.
Naelewa fika mara nyingi tunapozungumzia mboga mboga, matunda, vile vya kuchinjwa, nyama, vyote hivyo, kuna namna ambavyo vinapaswa kuandaliwa. Kama kwa mfano mboga mboga, tuziandae vipi? Tuoshe, tukate au tukate tuoshe?
Okay, ni muhimu sana kuhakikisha kuwa first and foremost tunaosha mboga before tukate.
Ndio.
Because in most cases we have some nutrients that are actually known as water soluble nutrients ambazo hukuwa affected in most cases in the process ya kuosha.
Ndio.
Remember, one of the reasons as to why we actually take food is for us to get nutrients. But even after washing, we also need to be very keen in terms of preparation because ule muda ambao tunachukua kupika, for example vegetables, pia ni muhimu sana because as I said, they contain what you call the water soluble nutrients, na hatustahili kupika mboga zetu kwa Kwa muda mrefu, because in the process we also interfere with some of these nutrients ambazo ni muhimu sana katika afya yetu.
Ndio.
Yeah.
Na labda tukizungumzia vya kuchinja nyama, umechinja kuku, chinja mbuzi, umenunua nyama ya ng'ombe, tuiandae vipi? Tukitoa kwenye buchari tuende tuipike au tufanyeje?
Ni muhimu sana pia kuhakikisha kuwa we are actually keen in terms of preparation of meat.
Ndio.
But pia before niongee kuhusu hiyo, ni muhimu sana Wakenya kujua kuwa we are not supposed to eat a lot of animal proteins. Hiyo ni shida ambayo nimeona sana in my practice, whereby watu wengi wanakula a lot of animal proteins. In the process, of course, we predispose ourselves to conditions kama high cholesterol levels ambazo zinaongeza shida kama heart attack and stroke.
Ndio.
But preparation is actually very, very important. Na kitu ambacho ningetaka tutilie maanani zaidi is actually the cooking time. Because wakati mwingine in the process of cooking we don't cook our meat vizuri, and in the process, of course, we get some of the bacteria kama salmonella, etc. And especially poultry ama in eggs, pia ni muhimu sana kuhakikisha kuwa we are actually very keen in terms of cooking times.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Caleb Mbugua, ni kushirikisha katika swala hili ambalo linajitokeza. Kefa akizungumzia cholesterol levels, mambo na mafuta, unapata kwamba ni swala ambalo ni nyeti tunapozungumza kwa sasa, na naelewa fika unakotoka katika mashirika ambayo yanaangazia masuala ya chakula, kuna kampeni ambayo inaendelea kwamba ni vizuri kufahamu kilicho ndani ya chakula ambacho tunakila, na tukizungumzia cholesterol fats, masuala kama hayo, hivi sasa tukizungumzia swala hilo, kuna watu wengi wanaathirika sana na magonjwa ambayo yanawaathiri kama heart attack. Unapata kwamba kuna wale ambao wanapata shinikizo la damu kwa sababu wametumia mafuta ambayo si salama, ukapata kwamba ile mishipa ya kupitisha damu imeathirika. Unakotoka, mnafanya vipi kuhakikisha basi sera za chakula zinatiliwa mkazo, Wakenya wanahamasishwa, tunasonga mbele tukiwa sote sawa?
Asante sana Josh.
Naam.
Ningependa kuzungumza ambavyo ndugu yangu Kefa alisema ya kwamba chakula ni dawa, lakini hivi virutubishi ama ingredients zikizidi zinakuwa ni sumu katika mwili wako.
Ndio. Naam.
Katika organization ambayo wanafanya kazi, tunasukuma sera ziweze kupitishwa ili ziweze kulinda afya ya umma.
Ndio.
Ya kwanza tunazingatia maneno ya mafuta ile ambayo inaitwa industrially trans fats.
Ndio.
Yale ni mafuta ambayo yametengenezwa na viwanda ili yaweze kufanya bidhaa ama products ambazo zimetengenezwa na hayo mafuta yaweze kukaa katika shelves for a longer period.
Ndio.
Tunataka ya kwamba yawe regulated, na ukiangalia World Health Organization inasema ya kwamba 2 grams per 100 grams haifai kupita ya ile ITFA.
Ndio.
Tunauliza serikali iweze kupitisha hizi sera ili kukuwe na hiyo limit ya 2 grams per 100 grams of total fat content ili watu waweze waache kupata haya magonjwa ya kimoyo. Ya pili pia, kupitia hii kampeni ambayo umezungumzia, What is in my food, tumeshikana na mashirika kama APHRC, tumeshikana na KELIN pia, tumeshikana na Non-Communicable Disease Alliance of Kenya na CCILA, International Institute for Legislative Affairs, na pia shirika la NCCK ile ya wachungaji, ili tuweze kuuliza watu huko nyumbani waweze kuuliza ni nini hizi ziko katika chakula ambayo tunakula.
Ndio.
Naam, kutokana na hiyo coalition na hiyo kampeni, tunataka kufahamisha watu ya kwamba kuna zile nutrients of concern ama virutubishi ambavyo vikipitishwa sana katika prepackaged food zinakuwa ni sumu katika miili yetu.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kefa, ulikuwa umegusia baadhi ya magonjwa ambayo yanatokana na mtindo wa maisha, na chakula ni mojawapo ya mitindo ya maisha yetu. Kwa sababu utapata kuna mtu amezoea kutumia mafuta kwa wingi. Labda tukipika tutumie mafuta kiwango kipi? Na tunapozungumzia non-communicable diseases, ni kama magonjwa yapi ambayo yanawaathiri Wakenya?
Now, these are actually lifestyle diseases.
Ndio.
And these are conditions we get because of our lifestyle.
Ndio.
I'm saying that because we live at a time when most people have actually embraced what I would call a westernized lifestyle, whereby people consume a lot of foods that are rich in terms of sugar content, Salts and saturated fats.
Ndio.
And because of this, we are seeing a number of people getting conditions like diabetes, which is actually one of the lifestyle disease.
Ndio.
Pia tunaona watu wengi sana wakipata conditions kama hypertension. High cholesterol levels also becoming very common nowadays. In fact, cholesterol usually increases the risk of conditions like heart attack and stroke.
Ndio.
And therefore, for us to be able to prevent these conditions, ni muhimu sana kuhakikisha kuwa we actually ask ourselves three important questions. And the first one is, what are we taking?
Ndio.
And number two is, how are we taking our foods? And number three is, when are we taking our foods? And if I was actually to start with the first one, when you talk about what we are supposed to take, we need to cut down the foods that are rich in terms of sugar content. Number two is salt content and saturated fats.
Ndio.
Of course, we know that examples of sugary foods include, we have the cakes, we have soft drinks. And of course, I cannot forget to talk about what we add in our tea, because kuna watu wengine unakuta pia they take a lot of sugar in the tea.
Ndio.
But apart from that, we also have sodium-rich foods kama sausages, we have tomato sauce, baked beans, etc. And of course, we have foods that contain a lot of saturated fats. Na hiyo ndio mwenzangu alikuwa anaongea kuhusu.
Ndio.
And some of these foods, of course, include red meat. And we also have deep fried foods. Foods kama, we have the mandazis, the donuts, etc. And those are some of the foods we need to measure that we cut down the intake, ndio tuweze to prevent some of these conditions that I call lifestyle diseases.
Ndio.
But remember, it's also not enough for us to just consider what we are taking. We also need to consider how we are taking our foods. Na hapo ndio kuna shida kubwa sana kwa watu wengi. Hivi kwamba sometimes we take the right foods, but because of poor food combination, of course we don't benefit in terms of the nutrients that we get from our foods. For example, tumeona watu ambao who actually mix, for example, fruits and the yogurt. This is what people call smoothies. And they're not good for us.
Ndio.
No, zinaongezea shida za digestive disorders.
Lakini wanasema ni tamu.
Yes, kwa utamu ndio ni tamu, but you see, when we are taking food, as I said, you're supposed to make sure that food serves the purpose of medicine.
Ndio. Ndio.
And that combination, of course, first and foremost, interferes with the digestion process. Hivi kwamba unapata watu wengi wanapata some of the bad bacteria kama H. pylori, and one of the reasons is because of digestive issues ambazo tunapata because of poor food combination.
Ndio.
But apart from that, we also need to be keen in terms of when we are supposed to take our foods. Kwa sababu hapo ndio kuna pia shida kwa watu wengi sana.
Ndio.
Hivi kwamba wakati mwingine, you get people actually taking food anytime, and that of course also is such a known to affect our digestion process. Ama wakati mwingine people take a lot of food at the wrong time.
Ndio.
And that also increases the risk of excessive weight gain. And that of course opens the door for lifestyle diseases, the conditions ambazo nimeongea kuhusu kama diabetes, blood pressure, etc. Now those are some of the examples of lifestyle diseases.
Shukran sana Kefa.
Yeah.
Ni kushirikishe Caleb katika swala hili hili. Kando na kuwa mwanasheria, wewe ni mhamasishaji mkuu tunapozungumzia vyakula salama, kwa sababu chakula salama alivyosema mwenzetu hapa ni dawa ya mwili. Kuna hili swala ambalo linajitokeza, gharama ya matibabu, kwa sababu iwapo hatutazuia basi itakuwa tabu katika kutibu, kwa sababu najua non-communicable diseases Kenya unapata gharama yake inakuwa ya juu mno. Mnafanyaje kuhakikisha basi ile burden ambayo ipo haipatikani kwenda mbele, kando na hata kuwa na ile front of pack warning labels?
Asanti sana. Kama ambavyo umeeleza ya kwamba gharama ya matibabu ya non-communicable diseases imepanda kabisa, ni ukweli. Utafiti inaonyesha ya kwamba between 23% na 29% ya household incomes ya wale ambao wako na wagonjwa wamepata magonjwa ya non-communicable diseases, pesa yao yote inaenda katika matibabu. 11% ya budget ya health budget ya kutoka serikali inaenda kutibu haya magonjwa ya non-communicable diseases. Haya magonjwa ya non-communicable diseases, they are preventable diseases. Ni magonjwa ambayo ukikula chakula ambayo inastahili, ukikula chakula ambavyo inavyostahili kuliwa, hutapata haya magonjwa. Tunapitisha hizi sera, tunaelimisha pia watu huko mitaani kupitia haya mashirika ambayo tunafanya kazi nayo, ili waweze kujua ya kwamba hizo nutrients of concern ambazo mwenzangu alielezea, sukari, chumvi na mafuta, kama imepita threshold katika bidhaa ile ambayo mnatumia, unajipredispose kupata haya magonjwa.
Ndio. Ndio.
Ya pili pia tunapitia njia ambayo inaitwa fiscal policies. Fiscal policies ni kuambia serikali ya kwamba ipandishe taxes ya hivi vyakula ambavyo vimeongezewa sukari. For example, kama sugar sweetened beverages. Hizi ni ambazo vinywaji ambavyo vimeongezwa sukari. Ili zikiongezewa taxes zinakuwa unaffordable kwa watu, na in the long run zinawasaidia kutopata haya magonjwa kama ya kisukari type 2. Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na unapozungumzia, kwa sababu najua mara nyingi tukiingia katika maduka ya jumla Tunaokota okota, tunaenda tunapeleka kwa kaunta, tunalipa, tunaenda nyumbani. Lakini ukiangalia kwa wanunuzi, ukifanya tu survey ya mtu binafsi, kutembea tu kujiangalilia, ni wachache mno wanaangalia ni kipi the contents in that particular food. Tufanyeje basi ili tuhamasishe jamii, kila mtu afahamu kwamba you need to look at what is in your food?
Naam, asanti sana. Ni ukweli, hiyo ni ukweli ya kwamba ukienda hata katika supermarket zetu hapa nchini, hutapata mtu yote anachukua bidhaa na kuangalia ni nini iko katika hiyo bidhaa ambayo anataka kwenda kukula. Sababu ya hiyo shida ni moja, lishe imeandikwa nyuma, ile back of pack labeling. Alafu lugha ambayo imetumika ni ya kifundi. Si wengi wanaweza kuinterpret waseme ya kwamba hii sukari iko katika hii bidhaa inamaanisha hivi, ama imezidi kile kiwango ambacho kinapendekezwa. Sisi tunapendekeza kitu ambacho kinaitwa front of pack warning labels. Front of pack warning labels ni zitakuwa katika octagonal zitakuwa na shape ya oktagoni, zimewekwa katika mbele ya bidhaa ili mnunuzi ama mlaji wa hizi bidhaa akifika katika shelves za supermarket ama dukani, imeindiketiwa hapo ya kwamba hii bidhaa imepitisha kiwango cha sukari kilichopendekezwa, hii bidhaa imepitisha kiwango cha chumvi kilichopendekezwa, hii bidhaa imepitisha kiwango cha mafuta kilichopendekezwa. Hii itasaidia wanunuzi na walaji ku make better decisions na ku make quick decisions. Naam.
Naam, shukran sana. Kefa, ulikuwa umezungumzia anavyozungumza wakili hapa anasema kuna it's not well labeled, unapata kwamba kuna changamoto. Ulikuwa unazungumzia saturated fats, salt content, sugar content, sodium. Mara nyingi najua ni mshauri unakofanya shughuli zako na wagonjwa wanajitokeza, wale ambao wako na magonjwa ambao tumeyazungumzia, mambo ya blood pressure, mambo ya matatizo ya moyo na masuala kama haya yanajitokeza. Mnashauri vipi basi viwango, tucheze viwango vipi ama tutumie viwango vipi basi?
Yeah. First and foremost, of course, we're actually talking about the three enemies. Yeah, kwanza, of course, is the sugar, we have saturated fats, and then we have salt.
Ndio.
Hivi kwamba when you talk about, for example, food preparation, first and foremost, we recommend that we don't use cooking fats for cooking our foods because cooking fats have what you call saturated fats. And this actually increases the risk of high cholesterol levels. And that is why tunawahimiza waweze kutumia cooking oils. Na sio cooking oils zote ambazo ni mzuri, because kuna zile ambazo wakati kuna baridi zinashikana na hiyo inaonyesha kuwa ziko saturated and they are likely to increase the risk of high cholesterol levels. Of course, when it comes to sugar, one of the ways through which people take a lot of sugar is, of course, for example, taking a lot of soft drinks. In fact, most people don't know that from the soft drinks, we get the worst form of sugar. It's actually called high fructose corn syrup, and that's why moderation is actually very, very important. But apart from that, kuna wale pia ambao who take a lot of sugar nyumbani, whereby sometimes we get people take up to 10 cups of tea. You can imagine if they're adding 3 to 4 teaspoons of sugar. So by the end of the day, they take a lot of sugar, and that is why it's important for these people to also cut down the number of cups of tea they take, because hiyo pia itawasaidia in terms of reducing sugar intake. Of course, when it comes to sodium intake, the most important thing is, first and foremost, people need to know that we need to control the amount of salt we add to our food. And number two, of course, we also need to cut down our intake of processed foods, because you get to understand that manufacturers actually use sodium as one of the preservatives, and therefore, one of the simple strategies through which you can be able to cut down our sodium intake is by ensuring that we get rid of such foods. So what we usually do is we usually try to measure that we teach our patients on actually what I've talked about. I also do a lot of corporate wellness trainings. And through such forums, of course, I'm able to educate people so that they can be able to make sure that they cut down the intake of the sugar, the salt, and saturated fats. I also write articles in a number of magazines and, of course, sometimes newspapers, and I post some of these articles in my website, ambayo ni kefanyanumba.com. And of course, our viewers can actually get more information if they actually check under the resources section. So those are some of the strategies through which we're able to empower people, because they need information so that they can be able to prevent the increasing cases of lifestyle diseases.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Caleb, tunapozungumzia masuala haya ya industrially trans fats, unapata kwamba ni swala ambalo aliathiri watu wazima tu, linaathiri hata watoto, na ukiangalia mara nyingi Kuna zile adverts unapata vyakula vya watoto vile watoto wanapenda, na unapata hapo kuna shida because mtoto akiona kitu fulani kimewekwa kwenye matangazo atasema nataka kile. Mzazi atafanyaje basi ili asaidie huyu mtoto asije akajipata katika hali ambayo ni ya madhara?
Ni ukweli kama ambavyo umesema, viwanda vinatumia ubunifu sana kuadvertise hivi vyakula.
Ndio.
Ya kwanza wanatumia katuni na pia wanatumia zawadi kuadvertise hivi vyakula. Kutumia katuni, unajua mtoto ameketi hapo kwa TV, amewatch katuni, atakuwa na ile relatability.
Atafurahia tu.
Atataka kuwa kama hiyo katuni ama atataka akitumia hiyo bidhaa afanye kama hiyo katuni ambavyo inafanya.
Naam.
Ya kwanza kutumia front of pack warning labels itaweza kufahamisha wazazi ya kwamba hii bidhaa imepitisha kiwango ambacho kilichopendekezwa ya zile nutrients of concern ambazo nimetaja. Ya pili, kuna sera ya restriction on marketing ambayo tunatengeneza. Hii itamaanisha kwamba marketing yenye itakuwa imetargetiwa kwa watoto imepunguzwa na imeondolewa kabisa as long as bidhaa ina contain the four nutrients of concern.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na tunapozungumzia swala kama hili, kuna swala la regulation na implementation of the policies that are in place. Najua counties zina jukumu muhimu katika kuhakikisha vyakula ambavyo vinapikwa mitaani ni vyakula ambavyo ni salama, kwa sababu lazima ukuwe na ile leseni kwamba maeneo unapikia ni salama, na pia hiki chakula ambacho unakipika kinafaa kuzingatia viwango fulani. Tunaona vibanzi ama ukipenda chips zinapikwa sana mtaani, hot dog, hivi vyakula vya mbio mbio, kwa sababu ukiwa umechoka sidhani kwamba utaenda kupika, utapitia mtaani mahali kunauzwa vibanzi, kwa sababu ni mambo chap chap, unapata kwamba umeingia kwenye mtego. Tufanyeje basi ili tuhakikishe hivi vyakula vya mtaani vinaboreshwa? Hata chapati, wanaume tunaathirika sana, tunapenda chapo. Inakuwaje? Tutafanyaje basi ili tuweze kuregulate tusije tukaingia katika mtego wa kupata magonjwa kama shinikizo la damu, diabetes, masuala ya heart attack? Tufanyeje?
Naam, ya kwanza kuna ile recommended way ya kujikinga kutopata haya magonjwa ya non-communicable diseases ambayo ni exercising. Kama unafanya kazi ofisini, usishinde umeketi tu kwenye kiti chako kutoka asubuhi mpaka jioni.
Naam.
Amka, tembea kidogo, hata kama ni kilomita 2, kilomita 3, at least mwili wako uweze kufanya ile mazoezi.
Ndio.
Ya pili pia kuna kitu ambacho watu wengi hawafahamu ya kwamba hayo mafuta ambayo yanapika hivyo vibanzi au mafuta ambayo yanapika hayo mandazi yakihitiwa mara mingi ama yakipashwa moto mara mingi yanakuwa saturated.
Ndio.
Kama alikuwa amenunua mafuta ambayo ni bora kabisa ambayo hayana zile trans fats na amekuja hapa amepika nayo, hataki kubadilisha, hataki kuyamwaga, yanapata trans fats. Na ukikula hivi vyakula ambavyo vimepika hivyo chakula, unajiexpose katika kupata zile CVH, yale magonjwa ya moyo. Naam, ku make better choices na pia ku exercise.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Nyanumba, tukizungumzia vyakula vya mtaani, ningependa kusikiliza kauli yako.
Yes.
Tufanyeje wewe kama mtaalamu wa lishe ili tuhakikishe tunaviepuka ama kama itabidi tuvitumie, tufanye nini? Amesema twende mazoezi, tupige tizi. Kingine?
Now, ni shida kubwa sana and it's actually one of the resources why we actually seeing watu wengi wakipata lifestyle diseases. The first thing ningetaka watu wafanye is making sure that they take a good breakfast. We are supposed to take our breakfast like a king. I mean, we need to take a heavy breakfast. Hivi kwamba ukikutana na zile chakula huko nje in most cases because Yes, hauna hamu.
Hauna hamu.
Number two is for us to make sure that we fight what you call food cravings. Sometimes kuna watu ambao hununua some of these foods because of food cravings. And the moment you start getting food cravings, the body is communicating something very important that you are lacking certain nutrients. And of course, as you get food cravings, ukiona zile chakula utasikia kuzikula. And therefore it's very important watu waweze kupata meal plan that addresses what they're supposed to take, when and how, and na hiyo itawasaidia sana to ensure that they don't get those food cravings. The other thing people need to do is to make sure that in case we take some of these foods, our food combination is very, very important. I'm saying that because wakati mwingine unapata watu wanakula more than one fast foods. Unakuta, for example, there are people ambao wanakula French fries, unakuta kuna soda, kuna sausage and deep fried chicken. So think of that combination. That of course increases the risk of lifestyle diseases. In case maybe once for a while we want to take French fries, then you can take a small portion of French fries, vegetable salad kwa wingi, And a glass of fruit juice. And therefore, if they can begin in terms of how to take those foods, once for a while, they can actually take them without getting lifestyle diseases. And that's where we come in as professionals.
Ndio.
Yeah.
Na haya mafuta ambayo yanapika vibanzi mtaani, unasikia ni mafuta ya transformer, mafuta yamerudiwa mara si moja, yamepika samaki, yamepika chips.
Ni shida kubwa sana. Yeah. Ni shida kubwa sana.
Ndio.
Na ndio maana ni muhimu sana serikali kuingilia because by the end of the day the government spends a lot of money kwa magonjwa ambayo ni ya lifestyle diseases and through government intervention, of course, wananchi wanaweza kupata usaidizi because hiyo mafuta iko na madhara nyingi sana katika afya ya wananchi.
Ndio. Naam, shukran sana Caleb, nitakuwa narejea kwako tueleze ni mataifa yapi ambayo yamepiga hatua tunapozungumzia masuala ya trans fats, sheria zao na ni vipi tunafaa kuzincorporate in our country. Asante sana mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa studioni na pia tunakushirikisha ukiwa nyanjani. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu wa habari kutoka Taita Taveta, Julius Mariki Mwakivo. Yupo tayari. Julius, Wakenya wanasemaje?
Nam, shukrani sana Joash Onsare kutoka studioni leo kwenye mada yetu ya mazungumzo kuhusu na swala zima la afya na usalama wa chakula ama vilevile usafi wa chakula. Tutakuwa tunaulizia wakazi kwenye kaunti hii kuhusiana na swala zima kuhusu je, wanafahamu ama huwa wanaangalia, wanaweka makini katika kutazama vile viwango ambavyo vimewekwa katika bidhaa mbalimbali wanaponunua. Tutakuwa naungana na baadhi ili kupata kauli zao.
Jina langu ni Laurian Mseri, mimi ni mwanasaikolojia. Na ni kwamba watu wengi wanaponunua vyakula hasa katika ama bidhaa mbalimbali za kuliwa katika maduka, yani supermarket, wengi hawaangalii. Mimi huwa naangalia hasa zaidi kiwango cha sukari na kiwango cha mafuta. Huenda ikawa sizingatii sana viwango vingine ama contents zingine, lakini kwa sababu niko a bit sensitive to sukari na mafuta. Na walio karibu nami ndio, kwa mfano wanafamilia wangu mara nyingi wako na tabia kama hiyo yangu ya kuangalia kiwango cha sukari, kiwango cha mafuta na zinginezo, lakini hivyo viwili pia nadhani wanakuwa makini sana kama mimi. Wale wengine wa mbali kidogo inategemea kiwango chao cha elimu. Nimegundua kwamba watu wanapokuwa na elimu pengine ambayo haija pevuka sana, huwa mara nyingi hawazingatii mambo kama hayo. Lakini kadri wanapokuwa wameendaenda shule sana na ni wasomi kwa kiwango fulani na wamehamasishwa kuhusu afya yao, basi huwa wanaangalia sana, kwa sababu siku hizi kuna contents kama vile sijui mercury sijui nini ambazo zinahatarisha maisha ama afya ya watu kwa viwango vya fulani ambavyo vinasababisha pengine saratani. Naam.
Na pengine katika swala hilo unahisi kwamba serikali au mtu binafsi anafaa kufanya nini ili kuboresha usalama na usafi wa chakula?
Naam, serikali nadhani ina majukumu mazito sana ya kuhakikisha kwamba vyakula ama bidhaa zinazofikia wananchi zimepitia katika viwango vinavyohitajika kuhakikisha kwamba haihatarishi maisha ya binadamu. Kwa hivyo serikali iwe waangalifu zaidi, na mtu binafsi pia achukue jukumu la kuwa mwangalifu kwa kiwango fulani, na kama inawezekana hata kama ni bidhaa ambayo hutumii na ukisikia kwamba iko na hatari fulani, pengine utoe hamasa kwa wenzako, ama pia utoe taarifa kwa vyombo vya serikali ambavyo vinahusika na ubora wa bidhaa ama kulinda afya ya wananchi. Naam.
Na pengine utazungumziaje kwa jumla kumshauri mwananchi ambaye pengine bado hajapata ufahamu wa kutosha kuhusiana na usalama huu wa chakula na usafi wake?
Ni washauri kwamba tunaishi katika mazingira ambamo kuna wafanyabiashara ambao haja yao kubwa ni faida. Kwa hivyo hawajali sana athari mbovu ambazo vyakula au bidhaa wanazotuuzia zinaweza kusababisha katika miili yetu. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu achukue tahadhari ya kibinafsi. Tusitegemee sana serikali na mengine. Tukichukua tahadhari ya kwanza ya kibinafsi, basi tahadhari zingine zitakuwa zinajengwa juu ya hiyo, kwa sababu afya ni yako.
Ingawaje ni serikali na majukumu ya kulinda maisha ya mwananchi, lakini kitu cha kwanza ni mwananchi mwenyewe ama mtu binafsi alinde maisha yake kabla ya kutegemea wengine. Kwa hivyo hamasa inahitajika sana kwa kila mtu ajue kwamba vile vitu tunavyonunua katika supermarket ama masoko makubwa makubwa mara kwa mara si kwamba imefikia viwango vinavyohitajika.
Na Josh Onsare huyo ni Laurian Mseri ambaye nimeweza kuzungumza naye kuhusiana na swala hili, ukisikia maoni yake kuhusiana na hali nzima ya mazungumzo yetu ya leo. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wakazi wa maeneo mengine ya taifa. Mie ni Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Josh.
Naam, shukran sana Julius Mariki kwa tathmini hiyo, ukizungumza na mmoja wa wakazi kutoka eneo hilo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Amezungumzia mengi na wadau mmemsikiliza, amesema kwamba ni jukumu lako binafsi kuhakikisha afya yako inapewa kipaumbele. Caleb, tukizungumzia masuala haya ya kuipatia afya yako kipaumbele, mara nyingi tumeona kwamba tunasema serikali tafadhali saidia katika masuala wakati majanga yanatokea. Asilimia 39 ya vifo humu nchini hutokana na NCDs na ni jambo la kuhuzunisha. Tumeona gharama yake, na tunaposonga mbele, labda kuna mataifa ambayo yamepiga hatua katika kuregulate the ultra processed foods ili kusaidia maisha ya wananchi.
Ndio, na kama ambavyo umesema, mara mingi tunasema serikali saidia.
Ndio.
Na ukiangalia katika katiba yetu kuna ile requirement ya serikali ku make sure that any food yenye inakuwa consumed in a country iko the highest attainable standard katika ile article 43.
Ndio. Ndio.
Article 46 pia inasema any consumer ako na right to information.
Ndio.
Naam, kuna yale mataifa ambayo yameweza kupitisha hizi sera ambazo zimesaidia kulinda afya ya umma huko katika hizo mataifa.
Ndio.
Ya kwanza kuna taifa ambalo linaitwa Chile. Chile limepitisha hii maneno ya front of pack warning labels. South Africa pia iko njiani ya kupitisha hii maneno ya front of pack warning labels. Brazil imepitisha front of pack warning labels. Hii inathibitisha na kuonesha kwamba ni jambo ambalo linawezekana. Ni jambo ambalo likitimizwa saa hizi, vifo ambavyo vinatokana na NCDs vitapungua. Na Joash, saizi more than 50%, more than asilimia 50 ya hospital admissions inatokana na non-communicable diseases.
Ndio.
Na ukikumbuka hapo awali nilisema familia yote iko na mgonjwa ambaye ako na haya magonjwa ya non-communicable diseases, more than 28% inaenda kutibu haya magonjwa. If familia wanapata income ya 100,000, 28,000 inaenda kutibu haya magonjwa.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba tukiweza kupata hizi sera ambazo zitakinga afya ya umma, itamaanisha hizi pesa ambazo zinaenda kutibu magonjwa zitaenda kuwa invested. Naam.
Naam, shukran sana Kefa. Tukizungumzia ultra processed foods, tumezungumza kwa mapana na marefu, umetueleza namna uhamasishaji unafaa ufanyike na namna ya kujikinga na magonjwa. Tumeona asilimia 39, hao ni watu wengi sana katika wale ambao wanafariki ukilinganisha na magonjwa mengine, kwa sababu tukisema na ni communicable diseases, it means haya ni magonjwa ambayo ni ya kujitakia na tunafaa kuiangazia kwa undani. Tunaposonga mbele katika kuangazia swala hili la contents of the foods that we are taking, najua mara nyingi kuna watu wanalima chakula chao na kuna wale ambao wanategemea kununua, na pia swala la utoshelevu wa chakula. Kwanza, kuna chakula cha kutosha humu nchini hata kabla tuangazie usalama wake?
Yeah, that actually touches on food security.
Ndio.
There are certain parts ambazo kuna shida sana ya chakula.
Ndio.
And that happens because of a number of reasons. Utakuta pia nowadays, farming is not that predictable because of the changes, many changes that we've actually witnessed. Nakuta hivi kwamba kuna mvua wakati fulani, wakati mwingine hakuna mvua.
Ndio.
And then of course, those are some of the measures ambazo, some of the reasons as to why certain parts unakuta hazina chakula cha kutosha.
Ndio.
Lakini shida ni kuwa even for the parts ambazo ziko na chakula, bado we are actually seeing a number of people getting lifestyle diseases. Hivi kwamba ni muhimu sana waweze kupata information in terms of what needs to be done so that you can be able to prevent these conditions. And that is why tuko hapa leo ili tuweze kuwa educate, and that of course will assist them in terms of prevention ya haya magonjwa.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana. Caleb, Why should we act now? Mbona tuchukue hatua sasa? Kwa sababu tukiangalia kila kitu it's a culture, kila kitu ni tamaduni. Iwapo hatuzingatii kila ambacho tunakula, hatuendelezi zile sera ambazo zinafaa kuwepo, tunaangalia nini kule mbele? Maisha ya baadaye yatakuwaje?
Naam, ukiangalia hapo awali kidogo, watu walikuwa wakiishi miaka mingi kuliko ambavyo tunaishi saa hizi.
Ndio. Ndio.
Na ukizingatia utafiti ambao umefanywa na ripoti ambazo zimetengenezwa, zinaonyesha ya kwamba hii maneno ya early deaths, most of them inakuwa contributed to non-communicable diseases, na non-communicable diseases iko contributed to consumption of ultra processed foods. Kwa hivyo tusipozingatia saa hizi kile ambacho tunakula, tusipozingatia kupitisha sera ambazo zitakinga umma wa afya, tunamaanisha kwamba miaka ambayo tunaishi hapa duniani itaenda ikipungua. Inamaanisha kwamba pesa ambazo tutakuwa tukitafuta ili tuweze kuishi maisha bora zitakuwa zikienda zote kutibu haya magonjwa.
Ndio.
Naam, na ninafurahi sana kwamba tumeanza kutake the necessary steps, kwa sababu serikali mwaka uliopita mwezi wa Julai ilipitisha document ambayo inaitwa Nutrient Profile Model. Nutrient Profile Model imecategorize hizi bidhaa zote ambazo ni ultra processed foods na ikasema ya kwamba threshold, kama for example ni yogurt, ikasema yogurt threshold ya sukari inafaa kutoshana hivi. Kama ni mkate, sukari haufai kupita hii kiwango, na kama kiwanda kitapitisha ile kiwango katika huu mkate, itakuwa na ile warning label hapo mbele.
Ndio. Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Umesema kwamba hivi sasa nyinyi kama Food Coalition mumeweka mikakati kuhakikisha Wakenya wanahamasishwa. Nimefurahi kusikia NCCK iko kwenye kundi hilo. Hivi sasa kando na matangazo ya front of pack warning labels, ni kipi kingine mashirika haya ya kijamii yanafanya kuhakikisha Wakenya kule mashinani, taarifa mijini tutazipata, mashinani taarifa zinafikaje?
Naam, kama ambavyo umehighlight ukasema katika hii coalition yetu tuna NCCK. NCCK ni chama cha National Church Council of Kenya ambao kimeleta makanisa karibu yote Kenya mzima wakakuwa under one umbrella. Kupitia hichi chama cha NCCK, kuna zile ambazo tunaita guided sermons. Guided sermons ni wahubiri wanaambiwa kwamba mkienda kuhubiri, mkienda kuongelea kuhusu Jona, mkienda kuongelea kuhusu Yesu, make sure umemention ya kwamba utumizi ama ulaji wa chakula ambazo zimepitiza hizi viwango ni hatari katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Na pia tunafanya utafiti. Utafiti ndio inaweza kusaidia kuinform policy ile ambayo tunaita evidence based policy formulation. Ili tukitengeneza hizi policy kuna ile data ambayo ime back up hii maneno yote ambayo tuna propose.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana. Kefa, ni kushirikishe kwa hili. Kuna kasumba kwamba ukitumia mafuta ambayo tuyaite mafuta hatari, uende upate chupa moja mbili, basi inayeyusha yale mafuta, maisha yako yanakuwa sawa. Kuna ukweli au ni kasumba potofu?
Kwanza naamini kuwa chupa moja mbili unaongea kuhusu pombe.
Ndio. Bila shaka.
Yeah, because
Bila shaka ndo lugha ya mtaani.
Ndio lugha ya mtaani. Okay, yeah. Sio ukweli kwa sababu first and foremost unajua that alcohol inaleta madhara nyingi sana kiafya. And some of these dangers of course include the fact that it affects the liver. In fact, there's one of the tests we usually do under what you call the liver function tests. Inatusaidia kujua wale watu ambao wamepitisha kiwango cha pombe. Hivi kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kuwa wanapunguza. Apart from affecting liver, pia inaleta shida nyingi sana in terms of nutrient absorption. Because kuna zile nutrients zinakuwa affected, especially kwa wale watu ambao wanakunywa pombe kwa wingi. Kwa hivyo in case maybe tunataka kupunguza kiwango cha mafuta kwa mwili, what people need to do is to come and get a meal plan, because hii itawasaidia in terms of weight management. As the weight comes down, of course mafuta pia itaweza kupunguka. Now kwa wale ambao maybe wangetaka chupa moja mbili once for a while, kitu muhimu ni kuwa first and foremost we need to make sure that tusipitise two drinks, that is for men.
And for women, of course, for the ones who take, maximum is supposed to be one drink. Na ni muhimu pia waweze kujua kuwa they need to increase their water intake because alcohol dehydrates the body, and therefore kama mtu uko na shida ya ugonjwa kama wa blood pressure na anakunywa pombe and the water intake is not good, of course blood pressure itakuwa affected. Now those are some of the tips ambazo zinaweza kuwasaidia, but otherwise what you're actually saying is alcohol cannot assist us in terms of reducing our body fat percentage.
Ndio, nilikuwa nakungojea hapo.
It can't.
Asante, shukran sana. Hata siku hizi nasikia wamesema si chupa, ni uji.
Sasa wanatuchanganya zaidi.
Ndio, wanatuchanganya zaidi, si ndio?
Okay.
Naam, shukran sana. Na ningependa kusikiliza hisia zako kwa Wakenya. Ujumbe wako kwa Wakenya ni upi tunapozungumzia usalama na usafi wa chakula?
Now, ni muhimu sana kuhakikisha kuwa chakula ambacho tunakula is actually clean, kwa sababu jinsi nilivyosema tunaishi wakati ambao we are seeing a number of people getting foodborne illnesses, but of course, as I keep on saying, is food is supposed to serve the purpose of medicine, and therefore ni muhimu sana kuhakikisha kuwa chakula ni kisafi ili tuweze kuhakikisha kuwa hatupati magonjwa ambayo tunaita foodborne illnesses ambazo nimesema kuwa ni very common nowadays.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana. Caleb, kauli yako ningependa kusikiliza, ni kipi ungependa kuwaomba ama kuzungumza na wale ambao ni policy makers? Najua wabunge ni jukumu lao kuhakikisha sera ambazo wanazitunga, nyinyi kama wakili pia zinatekelezwa na zinakuwa mwafaka kwa maisha ya binadamu. Na pia tunapozungumzia front of pack warning labels, najua ni mambo mapya humu nchini kwa sababu ndo kampeni zimeanza, watu wanaanza kuzungumzia. Ujumbe wako ni upi?
Ujumbe wangu ni wanasera ama politicians waweze kupitisha hizi sera haraka iwezekanavyo. Tumeweza kuzungumzia economic burden ya non-communicable diseases, tumeweza kuzungumzia mortality rate yenye ambayo inatokana na non-communicable diseases.
Ndio.
Na pia ukiangalia utafiti ambavyo uko, watoto walio chini ya miaka 5, more than 3%, between 3% and 5% wako na ile kupitisha kilo, ile ambayo inaitwa overweight and obesity. Kwa hivyo wakati wa kupitisha hizi sera ambazo zitakinga umma wa afya ni saa hizi. Naam, wapitishe hizi sera haraka iwezekanavyo ili tuweze kukinga umma wa afya.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana wadau. Mtazamaji, nimekuwa na wachanganuzi hapa wa masuala ya sheria na pia masuala ya lishe. Nimekuwa naye Kefa Nyanumba ambaye ni mtaalamu wa lishe na pia anafanya ushauri pale Crystal Health Consultants. Asante sana Kefa kwa kufika.
Thank you.
Na pia nimekuwa naye Caleb Mbugua ambaye ni mtaalamu wa sera za chakula kutoka ALA. Karibu sana na tutashirikiana tena kwa pamoja.
Asante.
Na mtazamaji, hao wamekuwa wageni wangu, tumezungumzia mengi tu ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tumegusia usalama na usafi wa chakula. Mjadala huu tunauendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Video hii tutaipakua katika mitandao yetu. Endelea kushiriki, tutangamane, tuelezane. Mwisho wa siku sote tunakuwa sawa katika kuyafahamu mengi kuhusu chakula, kwa sababu chakula ni dawa, na iwapo basi sisi ni wagonjwa, huenda yale majukumu ambayo tunafaa kuyatekeleza hayatatekelezwa, na pia uchumi wa taifa utaathirika, na pia uchumi wa mtu binafsi utaathirika. Shukrani za dhati kwa kikosi chote pia kufanikisha kipindi hiki. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47.